Katika kipindi chetu tunakwenda kuongelea manne ya kufanya ili mwanamke uweze kupata mimba kwa haraka. Bila kupoteza wakati, jambo namba moja ni kuhakikisha unafanya mapenzi siku ya hatari. Tunafahamu kwamba mwanamke ana siku zake za hatari ambazo akifanya mapenzi ndani ya siku ile ana uwezekano wa 78% hadi 100 ya kubeba mimba. Hivyo basi, ili kuweza kupata mimba kwa haraka, hakikisha unafahamu siku yako ya hatari ni siku gani. Na siku ya hatari huwa ni siku ya 14 tangu siku ile ambayo umeingia hedhi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo basi kuhesabu, anza kuhesabu siku ya kwanza umeingia hedhi kama namba moja. Baada ya hapo ongeza siku 13 mbele, hiyo ndio inakuwa siku yako ya hatari zaidi. Na hivyo ndio jinsi ambavyo ya kufahamu siku yako hatari. Jambo lingine la kufanya ili uweze kubeba mimba kwa haraka ni kuhakikisha unafanya mazoezi. Mazoezi huwa yanafanya mwili ukae sawa na unafanya mwili uweze kuua zile sumu za ndani ya mwili ambazo zinaweza kuathiri utengenezwaji wa homoni. Hivyo basi kufanya mwili kuwa active na kufanya homoni zitengenezwe kwa usahihi kabisa. Jambo la tatu ili uweze kubeba mimba kwa haraka ni kula vyakula ambavyo vinaweza kuchochea hamu ya kufanya mapenzi. Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya wanawake hawataki au wanaume pia hawataki kufanya mapenzi, wanaweza kufanya mapenzi kwa wiki mbili mara moja, yani hawana hamu sana. Hivyo basi ili uweze kubeba mimba kwa haraka unahitaji ule vyakula ambavyo vitaweza kukuongezea hamu ya kufanya mapenzi. Baadhi ya vyakula hivyo ni kama pilipili, tangawizi na mboga za majani na pia matunda. Vyakula hivi huwa vinakwenda kufanya uzalishaji wa homoni ndani ya mwili kuongezeka. Hivyo basi kufanya mwili kuweza kuwa na hamu na kuongeza vichocheo vile vya kimapenzi, kufanya mwanamke ana increase ile stimulation. Na hii hapo ni kula vyakula ambavyo vinaweza kuongeza hamu ya mapenzi. Na jambo la mwisho ili kuweza kubeba mimba kwa haraka ni kuacha kutumia dawa za kuzuia mimba. Dawa za kuzuia mimba, tunafahamu kwamba wanawake wengi wanazitumia dawa hizi za kuzuia mimba. Mfano wa dawa za kuzuia mimba ni vijiti, sindano na vidonge. Dawa hizi huwa zinaathiri sana wanawake wengi na kusababisha kuwa wagumba, kutokana na kwamba dawa hizi zinapoingia ndani ya mwili zinakwenda kuharibu mfumo wa homoni, ambao mfumo wa homoni ndio huwa unahusika na utengenezaji wa yai mpaka kutengenezwa uzaji wa mtoto. Mfumo wa homoni huwa unahusika na kukomaza mayai na kuandaa mfuko wa uzazi katika kubeba mimba. Hivyo basi mfumo wa homoni unapovurugwa unafanya kazi zote, unasababisha mayai yasikomae au unaweza kusababisha kuharibu kabisa mwanamke ashindwe kuzaa. Hivyo basi kama unataka kuzaa kwa haraka, kupata mimba kwa haraka, hakikisha utumii vidonge vya majira au hakikisha utumii nini, dawa za uzazi ambazo zinaweza kwenda kusababishia kukosa mimba kabisa. Kujifunza zaidi, tazama video yetu hii hapa juu, jinsi gani ambavyo mkunde pori unaweza kusaidia kupata mimba kwa haraka. Asante.